Na salama. Sasa kwa kuwa tumekwisha sali rozari, niwaombe tusimame. Kuna kawimbo fulani mimi nakakumbuka sana kazamani, lakini naamini baadhi yenu mtakuwa mnakakumbuka. Kakisukuma hivi. Shukuru Mama Maria kwa neema unazotuombea, asante Mama wa Yesu uliye na huruma, uzidi kutuombea mpaka saa ya kufa. Asante Mama wa Yesu uliye na huruma, uzidi kutuombea mpaka saa ya kufa. Tuna furaha, tuna matumaini, kwa kuwa tunaye mama wa huruma. Tuna kushukuru Mama Maria kwa neema unazotuombea. Asante Mama wa Yesu uliye na huruma, uzidi kutuombea mpaka saa ya kufa. Tumsifu Yesu Kristo. Tole wa Yesu na Maria tulashike migoro. Tole wa na Maria tulashike migoro. Otulombela yatanane dini yatanane. Tumsifu Yesu Kristo. Najua kuna watu wengine wanashangaa tu wanasema wa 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 wa. Tusikilize somo la leo jioni. Somo la leo linatoka Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 20 hadi ya 22. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona saa ile ile. Injili ya Bwana. Sifa kwako Yesu Kristo. Sifu Yesu Kristo. Amani na salama. Ndugu zangu, nimechukua somo hili kutoka Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa 20 hadi 22, ambapo Kristo tumeambiwa Kristo amemponya mama ama mwanamke ambaye alikuwa akitoka damu kwa muda wa miaka 12. Na ni simulizi ambalo watu wengi tunalifahamu kwa sababu limeandikwa karibia na kila mwinjili. Mwinjili Marko ameliandika katika sura ya 5 mstari wa 21 hadi mstari wa 34. Lakini pia mwinjili Luka na yeye kaliandika katika Injili ya Luka sura ya 8 kuanzia mstari wa 40 na kuendelea. Na ukisoma pote ni kama vile kuna mfanano wa karibu sana. Inavyoonekana Kristo alikuwa kwenye misheni yake, alikuwa kwenye mpango wake wa kazi. Kama vile wewe unapoamka asubuhi, kuna vitu umevipangilia, kuna mtu amekwambia nenda naomba unifanyie kitu fulani. Na ukiwa katika majukumu yako ya kawaida, katikati anatokea huyu mama ambaye alikuwa na yeye na mahangaiko yake. Ndugu zangu, Waswahili wanasema kila mtu ana shida zake hapa duniani. Hata sisi tuliokutana hapa, kila mtu amekuja na changamoto zake, au sio?
Ingawa kuna siamini kama kuna mtu amekuja usiku huu pamoja na hili giza na mbu sijui na baridi na vitu vingine kwa lengo tu la kukaa tu na kuangalia tu watu wamevaeje usiku. Kwanza huwezi kuona watu wamevaa vizuri au vibaya sasa hivi, si ndio? Au unaweza kuangalia nani kapaka makeup imezidi sana kwenye mashavu sasa hivi. Inawezekana kweli? Sio rahisi. Lakini wengi tumekuja, kuna kitu tunataka tukifuate kwa Kristo. Na ukisoma katika hii Injili ya Mathayo sura ya 9 hiyo kuanzia mstari wa 18, Yesu alikuwa amefuatwa na mkuu wa sinagogi kwenda kuombwa kwa ajili ya kwenda kumponya binti yake ambaye alikuwa yuko nyumbani yuko anaumwa. Na Yesu alikubali. Baada ya Yesu kukubali, akaanza safari akiongozana na yule mkuu wa sinagogi, wanapita katikati ya mji, wanatembea kwa miguu. Ukumbuke Yesu mara nyingi alikuwa amezungukwa na makundi ya aina kuu tatu. Kundi la kwanza ni ile inner circle, wale watu wa karibu zaidi na Yesu, mitume wale 12. Lakini kundi la pili walikuwa ni wafuasi wale wengine ambao walijumuisha kina Maria Magdalena na wanawake wengine na wale ambao baadaye walikuja kuteuliwa kuja kuwa mashemasi. Na kundi la tatu ilikuwa ni kama wale washabiki, kama siku hizi tunaweza kuita labda nini, kuna ule msemo ule wanatumia siku hizi. Sasa kumbe mnaujua. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo walikuwa kuna wale watu wengine wale washabiki wale, twende, Yesu anatembea, twendeni, wanafuata, hawajui Yesu anaongea. Kwa hiyo alikuwa na kundi kubwa sana la watu ambao wanamfuata. Na akiwa njiani anatokea huyu mama, na huyu mama na yeye kichwani mwake anaona Yesu huyu hapa anapita hapa hapa na mimi ninamfuata hapa hapa, silazi damu. Kwa hiyo Yesu alikuwa, tunaweza kusema Yesu katika mpango wa kufanya kazi siku hiyo wa Kristo, huyu mama hakuwepo. Lakini tunaambiwa huyu mama alijipenyeza penyeza akaingia. Sasa tuanze fundisho letu kwa siku hii ya leo. Hali ambayo huyu mama alikuwa nayo ilikuwa ni hali gani? Naomba kama umeshazileta, naomba unipatie moja kwa moja. Huyu mama alikuwa na hali gani wakati anaenda kukutana na Kristo? Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi, hivi wangapi na Biblia kwanza? Tumsifu Yesu Kristo. Mgeukie jirani yako mwambie umebeba Biblia kweli? Amekujibuje? Mambo ya Walawi sura ya 15 aya ya 25 hadi 30 inasema hivi: na mwanamke akitokwa na damu yake siku nyingi, nayo si katika majira ya kutengwa kwake, na kama anatoka damu kuzidi majira ya kutengwa kwake, siku zote hizo za kutoka damu ya unajisi kwake, atakuwa kama alivyokuwa katika siku zake za kutengwa kwake, yeye yu najisi. Manake kwa lugha rahisi, ndugu zangu, huyu mama tuliyemsikia ambaye Yesu kamponya alikuwa ni najisi kwa muda wa miaka 12. Mtu ambaye ni najisi ni mtu ambaye ni kama naweza kusema kwa lugha rahisi, ni mtu ambaye labda ametengwa, yani amechafuka kiroho, ni mchafu kiroho, tunaweza kusema hivyo. Kwa hiyo ametengwa ili asije akawaambukiza wengine uchafu ule ambao yeye yuko nao. Na kwa muda wote huu huyu mama aliishi upweke kwa muda wa miaka 12. Na ukisoma hapa kitabu cha Mambo ya Walawi sura hii ya 15, nimesema kuanzia mstari wa 25, huyu mama utagundua kwamba alitengwa na mambo mengi sana katika maisha yake. Yaani hakutakiwa kugusa mambo mengi mno kwa sababu ya shida aliyokuwa nayo. Unajua, mara nyingine sisi wanadamu tabia zetu ama madhaifu yetu mara nyingine yanatutenga na watu wengi. Kwa mfano, hivi ukiwa unanuka mdomo, yaani kila ukiongea unanuka mdomo, watu wanakaa karibu yako kweli? Alafu kutesa wewe ndio mwanakwaya unaimba sauti ya pili, jina Ave Maria, unakuwa na Shangaa kila mtu hataki kuimba na wewe, au sio? Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu bahati mbaya tu, ni bahati mbaya nasema, kuna watu tunanuka sana jasho, sio? Au tunanuka nini ile miguu, ukivaa viatu. Kwa mfano mimi sipendi kuvaa viatu kwa sababu kuna watu ukishavaa kiatu nusu saa, alafu ukienda, kuna nyumba moja tulikaribishwa bwana, simtaji huyo mama yuko hapa, siku moja nilikaribisha kwake. Akanifaza karibu pale, kaika pale sebuleni, kaika zulia nzuri kama ile hapo, nzuri kabisa. Sasa nikaona kila mtu anavua viatu. Mimi najua miguu yangu vile jinsi ilivyo, nikivua viatu humu ndani hapakaliki. Nikaingia na viatu. Sasa bahati mbaya ile mama alikuwa na watoto wadogo. Yule mtoto akasema, mama, mama, huyu baba ameingia na viatu vyake. Sasa mimi nikaona aibu, nikaamua liwalo, nikavua viatu. Baadaye nikasikia wanasema, hii jamani baba pole, tunaomba tu uvae tu viatu vyako. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa huyu mama yeye alikuwa akitoka na damu kwa muda wa miaka 12. Mungu anasema jitoleeni miili yenu kama sadaka iliyo hai takatifu na yenye kumpendeza nani? Na hiyo ndiyo ibada ambayo Mungu anaipenda zaidi. Sasa huyu mama yeye alinyimwa kutokana na shida aliyokuwa nayo, ugonjwa aliokuwa nao, changamoto aliyokuwa nayo ilimzuia kushiriki shughuli yoyote ya kiuchumi. Maana yake she was being drained, alikuwa anakaushwa katika mfuko wake kila siku ya maisha yake. Mimi na wewe tukiumwa hata wiki mbili au tatu, mwezi, kuna watu hapa ukiugua hata malaria tu mwezi mmoja, familia inaanza kuhangaika, watoto wanaanza kuhangaika. Sasa huyu mama aliumwa miaka 12. Hivi nafikiri familia yake ilikuwaje? Walikula nini? Walivaa nini? Waliishije hawa watu? Ya nne, huyu mama alitengwa na nafsi yake yeye mwenyewe. Maana yake inaitwa self denial. Kuna watu wanafikia hatua kwa sababu ya changamoto walizozipitia wanajikatia tamaa wao wenyewe. Kuna watu wameumwa miaka mingi, ameshatibiwa na madaktari na madaktari, haponi. Kashaenda kwa waganga wa kienyeji huyu na huyu, haponi. Kashaenda kuombea kwenye makanisa na makanisa, haponi. Ameshaenda kuungama, kaja kaabudu, kasali rozari zote, haponi. Na wengine inawezekana wako hapa. Hao ukishafikia hiyo hatua, hawa watu kwa kawaida huwa anarudi kwenye roho, nafsi yake mwenyewe, anajikatia tamaa, self denial. Na huo ndio mwanzo kwa wanasaikolojia wanaita the beginning of a traumatic experience. Kuanzia hapo sasa lile jeraha ndani ya roho yake linaanza kuwa kali zaidi. Mtu anafikia hatua anakwambia, Faza, bora nife. Yaani kwa hii hali niliyoifikia Faza, nishaumwa sana, nimeshahangaika. Faza wewe hujui tu, mimi nimetembea kila sehemu Faza, nimeenda. Kuna watu washakwenda mpaka nchi zingine huko. Yaani kafikia hatua akaona kwamba mapadre wa Tanzania pia labda hawana nguvu, akaamua kwenda Kenya, kwenda Uganda, ameshahiji, ameenda si Kiabakari, kaja hapa, kaenda si Nyakijoga, kaenda si Rwanda, kaenda wapi, wengine wameenda mpaka Yerusalemu, wako hapa hamna. Mwaka jana nilikutana na mama mmoja hapa nilikuwa na kiongozi, nilikuwa na viongozi kama wawili hivi wa kongamano. Nikamwambia, Faza, kuna mama mmoja anahitaji sana kuonana na wewe. Sitamtaja mama alitokea wapi. Wasije wakakumbuka, lakini nitakusimulia kilivyokuwa. Yule mama akaniambia, Faza, mimi nina watoto wa kiume na nina biashara nyingi sana, na namshukuru Mungu ninapata kipato, lakini Faza, pesa ninayoipata sioni matunda yake. Yaani kama vile nimepigwa chuma ulete. Unasema nimepigwa nini? Nimepigwa kipapai. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani yote ninayoyapata sioni nikifanya chochote. Nishawahi kwenda mpaka Yerusalemu, nikachukua mpaka mchanga. Hivi sasa unavyoona hivi, nina miezi miwili tu nimetoka Yerusalemu. Nimechukua mchanga wa Yerusalemu, nimeweka mpaka dukani kwangu, kwenye biashara zangu nimechukua. Anasema nikachukua mchanga nafanya shu shu shu. Tena nasema ushindi kwa jina la Yesu.
Nimeamua sasa hivi nilikuwa nasikia huku hapa Kawekamo labda wanaombeaga ombeaga. Faza mimi nimekuja hata sijui nifanye nini. Sielewi. Nazidi kushuka tu kiuchumi kila siku. Sijui shida ni mimi au sijui mimi nimemkosea nini Mungu. Ile self denial, mtu anaanza kujikania nafsi yake mwenyewe. Hivi sasa mimi nimekosea nini? Kwani mimi nimefanya kitu kibaya gani kwa Mungu mpaka basi niambie mimi nikamwombe msamaha Mungu. Nilikosea hiki, niambie niende nikaombe msamaha. Yaishi. Kwa sababu nashuka kila siku. Basi tukazungumza zungumza, tukapeana na mazoezi ya kiroho. Ninakumbuka ile siku ya mwisho nikawaomba, alikuwepo sister mmoja hapa, alikuwa anafanya kazi kwa sakristia, nikamuomba atusaidie kanisa pale, tukasali misa ya usiku. Tukiwa na huyo, walikuwa wamama wawili na viongozi wawili, nakumbuka, na sister alikuwa sakristia. Kasali misa fupi kabisa kama dakika 15 hivi tumemaliza. Nikamwambia mama nenda kwa amani. Nikampa kimsalaba tu fulani, nikamwambia daima ukijisikia uchungu wowote angalia huu msalaba, alafu sali mbele ya huu msalaba, alafu nenda. Huyo mama yupo hapa na ana ushuhuda kweli. Anambia Father, tangu nilipoondoka yani maisha yamebadilika pale nyumbani. Jamani, yani ile altari sasa hivi natamani niite, kama waniruhusu nije nichukue ile altari nihamishe dukani kwangu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kuna watu wanapitia mahangaiko makubwa sana katika maisha yao, na wengi washajikatia tamaa. Vijana wengi wameshajikatia tamaa. Haoni tena nguvu ya Mungu katika maisha. Kashasali sana, ameshafanya hija nyingi sana. Huyu mama tuliyemsoma katika Injili ya Mathayo, katika ugonjwa wake alikuwa ameshajikatia tamaa sana. Huyu mama katika maumivu makali ambayo alikuwa nayo kwa muda wote, tunaweza kusema kwamba ile taswira ya Mungu ndani yake ilikuwa imepotea. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, Mungu anasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, au sio? Kwa hiyo yule mama kwa hali aliyokuwa nayo hivi katika magonjwa na nini, ni rahisi kweli kuiona sura ya Mungu ndani yako kweli? Niwakumbushe tu hapa, nimeandika kidogo katika kitabu ambacho nitakitoa kesho, mtasoma haya yote. Nimekumbusha miaka miwili iliyopita, nimeshukuru tunaona bango hapa la mheshimiwa, tunamwomba Mwenyezi Mungu apokee roho yake. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Miaka miwili iliyopita Tanzania ama duniani kote tulikuwa na ugonjwa wa corona. Ili mnielewe vizuri ninachokizungumza. Hivi ugonjwa wa corona ule hali ilikuweje? Kuna watu walikuwa hata hawasalimii watoto wao, sio? Tulipoteza watu wengi sana. Kuna watu wengi walifariki, wengi ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Ilifikia hatua mpaka ibada za kwenye makanisa yetu zilibadilika. Tulikuwa hatupeani mikono wakati wa kupeana amani, si ndio? Mnakumbuka wakati wa kupaka majivu tulipakaje majivu? Kwa kunyunyiziwa hivi kichwani. Au nyinyi huku Mwanza mlifanyaje? Au wengine hawakupaka kabisa na majivu? Nakumbuka sisi upadrisho wetu ulipelekwa mbele zaidi ya miezi na miezi. Mpaka sasa tukawa hatujui kama tutapadrishwa au itakuwaje. Hali ilikuwa mbaya kweli. Kwa sababu nakumbuka mpaka leo Wakapuchini shirikani kwetu kuna muda ilifikia kila siku ya Jumanne ilikuwa ni siku ya mazishi. Alafu sasa sisi kipindi tulikuwa mashemasi na ndio tulikuwa tunahudumia wale wagonjwa. Watu walikuwa wanaogopa hata kutusalimia hivi. Na wengi waliopata ugonjwa wa corona walifariki kwa sababu ya upweke wa kutengwa. Ndugu zangu, ukitengwa inakuua. Ukikaa peke yako hivi inakufinyanga ndani ya moyo wako. Watu wengi wanaumia kwa sababu siku hizi hawasalimiwi tena na watu ambao waliwazoea. Kuna familia nyingi sasa hivi watu wana madonda mpaka madonda ya tumbo. Kuna watu mpaka wana pressure kwa sababu tu kuna watu ulizoea kusalimiana nao na sasa hivi tena hawakusalimii tena. They don't care about you. Hawakujali tena. Uumwe shauri yako, uwe mzima shauri yako, wewe ni tajiri utakoma mwenyewe, uwe maskini haituhusu. Upweke unatesa sana. Na kwa sababu ya kutengwa, yawezekana hata wengine maisha yetu yanapoteza ladha kila siku.
Watu ambao hawajisikii kupendwa mara nyingine ni ngumu sana hata wao kujipenda wao wenyewe, na inaonekana hata usoni, inaonekana hata katika mavazi yao. Ukimwangalia, ukitembea katika hizi familia, hasa familia za kwetu hizi za kanda ya Ziwa, ni mafamilia makubwa, extended family. Ukifika kwa wale watoto ni rahisi sana kujua yupi anapendwa na yupi hapendwi. Utakuta tukatoto kamoja kamechangamka, kakakufurahia na nini, kuna kengine kamesinyaa. Hata akiwa mkubwa unaona hata akikaa anakaa hivi, shingo iko pembeni. Hata ukienda kwenye maofisi mnapofanya kazi, ni rahisi sana kujua nani ni kipenzi cha hii ofisi, nani yuko hapa kusindikiza tu. Na ndio maana hata kwenye wanakwaya wamecheka, hata kwenye kwaya ukiingia wapo watu, yani kuna mtu mwalimu akiwa anafundisha wimbo Bwana utuhurumie, mwingine hata asipoelewa sawa tu. Kuna upweke kwenye familia unakuondolea ladha ya familia. Upweke ofisini, kuna watu wanapewa pesa nyingi ofisini, maisha yao ni mazuri sana kifedha, kiuchumi, lakini ile ofisi ama ile biashara haina ladha tena katika maisha. Unajua huyu mtu kwa nini anaacha kazi hapa? Ndani ya moyo wake hajisikii tena kukaa pahali pale, hapendwi. Ndoa, yawezekana hata ndoa zetu zinapitia changamoto hii. Yawezekana hata urafiki wetu unapitia changamoto hii. Yawezekana hata imani yetu pia inapitia changamoto hii. Nikuulize swali, wewe ndugu yangu ulioko hapa, ni kitu gani ambacho kinakupotezea ladha kila siku? Huyu mama yeye changamoto yake ilikuwa ni ugonjwa. Wewe kinachokupotezea ladha kila siku ni nini? Labda unaongea sana. Jana tulizungumza kuhusu mambo fulani fulani. Labda wewe ni mgomvi sana. Labda wewe ni mjuaji sana. Labda wewe daima unafurahia zaidi kuona maanguko ya watu wengine. Yawezekana kuna kitu fulani unacho kinakufanya uwe najisi, na kwenye huo unajisi unakufanya upoteze ladha ya maisha yako kila siku. Tumeshuhudia jamaa zetu wengi ambao wamefikia hatua ya kufanya mpaka maamuzi magumu ya kujiua kwa sababu tu ya kutengwa. Upweke unaua jamani. Siku hizi kuna msukumo mkubwa sana wa watu kuzungumza kuhusu ugonjwa wa akili, mental diseases. Jamani, zungumzeni na watu. Watu wengi wanapitia changamoto nyingi sana kupitia magonjwa ya ufahamu, magonjwa ya akili. Watu wana mawazo mengi sana yasiyoisha. Kuna watu ndugu zangu, yeye kuanzia asubuhi mpaka jioni akishaweka shingo yake hivi kichwani pale ni mawazo yasiyoisha sasa. Na mpaka kichwa kinaanza kumuuma. Akisali hana furaha ndani ya moyo wake. Na wengi wamefikia hatua mpaka wameamua kwenda kujiua. Huyu mama yawezekana alijaribu hata kujiua pia kwa sababu ya ugonjwa aliokuwa nao. Hivi unajisikiaje popote unapoenda watu wanakukataa tu? Unakumbuka kitabu katika simulizi la hii, sijaandika sana lakini walau kwa wale ambao nafuatilia vizuri. Katika simulizi la kitabu cha Tobiti kulikuwa na mwanadada pale, alikuwa nani ambaye aliolewa? Sara. Sara alienda kuchumbiwa na Tobia, si mnakumbuka? Lakini kabla ya Sara kwenda kuchumbiwa na Tobia, simulizi Biblia inatuambia yule Sara, kila mwanaume ambaye alikuwa akifunga naye ndoa, ile usiku kabla hawajakutana, yule mwanaume alikuwa anauawa. Alikuwa anakufa tu, kifo cha ajabu tu anakufa. Yaani kwa mfano wewe ni dada, si ndio? Umepata mchumba wa kwanza, unafunga ndoa. Ile siku tu mmeingia kwenye nyumba yenu ile, baada ya kufunga ndoa, siku ile ile mwalimu mwanaume wa kwanza anafariki. Nasema okay, unapokea ni msiba, mapenzi ya Mungu, bla bla bla. Baada ya miezi minne, mitano, sita, unapata mchumba mwingine. Mipango ya ndoa tena inaanza. Tena una bahati kweli, kila mchumba anataka kufunga ndoa na wewe. Tofauti na wachumba wengine anataka kukuzalisha tu. Haya, unapata mchumba mwingine wa pili, na yeye mnaenda kidogo, mnaanza mipango ya ndoa, mnafunga ndoa. Siku ile ile ya kutaka kufunga ndoa, mwanaume wako anafariki.
Unazika tena watatu na wanne, hivi utajisikiaje? Tumsifu Yesu Kristo. Kuna familia moja niliwahi kukutana na hii changamoto, nilisimuliwa anyway, sehemu fulani kijana alifunga ndoa mjini huko, akaamua kumchukua mke wake, anaenda kumtambulisha nyumbani kwao mwanaume. Huyo mama alikuwa ni ana mtoto mmoja tayari na alikuwa mjamzito. Kwa hiyo ameenda kwenda akaone wazazi wa mume wake. Wamefika pale kijijini wakapokewa vizuri sana, wakapikiwa na chakula na nini. Siku ya mwisho wameaga kwamba kesho mama tunarudi nyumbani kwetu mjini. Wakafanyiwa na sherehe pale. Usiku ule ule yule mwanamke wake akafariki. Usiku ule ule. Yaani mimi tuseme wewe kijana umeoa, mimi nimeoa, nampeleka mke wangu huko Usukumani. Tumekaa mwezi, ile siku ya mwisho tunaaga kwamba kesho tunarudi nyumbani. Leo usiku mke wako anafariki. Basi wakapokea wakazika. Baada ya miaka kupita kama mitatu minne, yule kijana akaoa tena. Sasa safari hii akasema, akakumbuka nilipeleka mke wangu, na unajua sisi Waswahili tuko na maneno, wamemuua kwa sababu nilikuwa nimwambia aoe hapa akakataa, na mambo kama vile hayo. Na basi baada ya ndoa nyingine ya pili hiyo, akaamua sasa kuwaalika watu wa kijijini kwake waje mjini wafanye kama sherehe zile za nyumbani zile. Wamefanya sherehe na nini, wamemaliza. The same scenario ikatokea, hali kama ile ile ikatokea. Ile siku kama kesho wanaondoka, wanarudi sasa huko vijijini. Huo usiku wake huyo mke wake wa pili tena akafariki, na yeye tena akafariki akiwa mjamzito. Vaa viatu wewe kijana, unafikiri ungekuwa na hali gani? Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tujiulize katika maisha yako, kuna hali fulani uko nayo kiroho imekufanya ukae mbali na uso wa Mungu, ukae mbali na watu wengine, ukae mbali hata na marafiki zako, hata na ndugu zako, hata na jamaa zako. Na huyu mama yeye ambaye tumemsoma, ambaye usiku wa leo tutamtafakari, na yeye ndio atakuwa kama kiongozi wetu, na safari yake ya uponyaji itakuwa kama ndio safari yetu sisi pia ya uponyaji. Ndugu zangu, labda ili tuweze kuelewa, tujifunze katika Biblia nini maana ya damu. Jana tumeangalia nini maana ya dhambi na kwa nini Yesu anaruhusu huyu mtu ambaye anatoka damu aende akamguse. Nini maana ya damu? Na Kristo alitaka kutufundisha nini? Kwa nini Yesu akutane na mtu ambaye anatoka na damu miaka 12? Kwa nini Yesu asingekutana na mtu ambaye ni mzinzi, mtu ambaye ni mwizi, mtu ambaye ni mkorofi, mtu ambaye ana tabia za ajabu ajabu huko, mchawi labda? Kwa nini akutane na mtu ambaye anatoka damu kwa muda wa miaka 12? Damu inaashiria asili ya fumbo takatifu la uhai na msingi wa maisha. A mysterious sacredness of life. Damu inaashiria msingi wa fumbo takatifu la uhai na msingi wa maisha, ambapo Mungu mwenyewe kwa uweza wake aliushirikisha uumbaji kwa kuupa uhai kwa njia ya damu. Kumbe damu kwa lugha rahisi ni uwepo wa uhai katika mwanadamu. Ndio maana mwanadamu akiishiwa damu kwa asilimia kubwa na make anafariki, sio? Watu wengi tunafahamu wamefariki kwa kupoteza damu nyingi. Nafikiri hii ni kitu cha kawaida sana, wala tunakisikia sana. Sasa huyu mama kwa lugha rahisi, huyu mama alikuwa anapoteza maisha yake kila siku kwa muda wa miaka 12. Ile nguvu, the vital power, ile nguvu ya kuishi ilikuwa inaondoka ndani yake kila siku kwa muda wa miaka 12. Ile neema, ule uhai, uwepo wa Mungu, ile nguvu ya kimungu ndani yake ilikuwa inatoka ndani yake kila siku. Kwa kifupi, damu ilikuwa na kazi kubwa mbili. Ya kwanza, damu inatumika kama sadaka ya upatanisho. Wazee wa zamani walikuwa damu ilikuwa inatumika kama sadaka ya upatanisho. Wazee wa zamani walikuwa labda wakigombana ama kuleta amani, Ama kuweka usawa katika jamii, kwa kawaida walikuwa wanachinja mnyama fulani na damu yake ile inamwagwa kidogo. Damu kazi yake ni kuwapatanisha watu, aidha watu ambao mambo yalikuwa hayako sawa kati yao. Kwa hiyo damu ile inapomwagwa wanapatana. Lakini pia hata katika urafiki utasikia zamani wazee hawa wamechangiana damu kabisa, mimi na huyu tumechangiana damu kabisa, kwa hiyo sisi ni ndugu kabisa, kwamba sisi tumeunganishwa kabisa kwa njia ya damu takatifu. Lakini pia damu, tafsiri ya pili, damu ilikuwa na uwezo wa kuleta baraka au laana endapo inatumika kwa njia ambazo sio sahihi. Damu ilikuwa ina uwezo wa kuleta baraka au laana endapo ilitumika kwa njia zisizo sahihi. Sasa baada ya kumaliza utangulizi huu, tuzame katika maandiko matakatifu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4, Mungu anawakataza, anawaambia nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Usile mnyama pamoja na damu yake. Hapa sasa Wakuria mlioko hapa sije mnazungumzaje kuhusu kichuri, maana Wakuria mpo? Bora sije mnazungumzaje kuhusu kichuri? Kichuri hakiruhusiwi. Inawezekana kweli tusile kichuri? Inawezekana kweli? Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4. Damu, kula mnyama pamoja na damu yake ilikuwa hairuhusiwi. Kwa nini? Kwa sababu unakula uhai wa huo mnyama. Lakini pia kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11 unasema hivi: kwa kuwa uhai wa mwili u katika damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, na kwa hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Naomba nirudie. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 aya ya 11. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika damu, nami Mungu nimewapa ninyi hiyo damu katika madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Aulaye mwili wangu asema Bwana, nami hukaa ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe Kristo anakaa ndani ya yule mtu ambaye tayari ameshafanya upatanisho na yeye kwa njia ya damu yake, yule ambaye anashiriki karamu ya Bwana, manake mwili na damu ya Kristo. Kumbe kazi ya damu, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11 unasema hivi: kwa kuwa uhai wa mwili u katika damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, hapa altareni, ili kufanya upatanisho wa nafsi zenu. Kama kuna chochote ambacho unacho ndani ya nafsi yako na unahisi kinakutenganisha na Mungu, kazi ya damu ya Kristo ni kukufanya wewe upatane na Mungu na kuiosha nafsi yako. Ndugu zangu, sisi tulio wengi hapa na hata wengine huko ambao hawajaja, tulio wengi tunateswa sana na maumivu tulionayo ndani ya nafsi zetu. Mtu anaweza kufanyia ubaya, akakutukana, akafanya mambo mengi sana yasikuumize sana, ila kuna vitu mtu akivifanya vikaigusa nafsi yako, ni rahisi hata kutoa machozi. Kuna vitu tunavyo, kila mtu anavyo, kila mtu anavyo na hawezi kuvisema. Katika kitabu changu hiki Yesu Unakaa Wapi, nimeandika kwamba ni muhimu sana kujifunza namna ya kuongea na Kristo, kwa sababu kuna mambo ambayo huwezi kuyaongea kwa padri, huwezi kuyaongea kwa rafiki yako, huwezi kuongea hata kwa watu wanaokuzunguka, hata watu ambao unawaamini kabisa, huwezi kuambia. Lakini ukikutana na Mungu Una uwezo wa kuyaongea hayo mambo. Ndio yeye anasema bana, aliposema hivi akakata kauli. Kumbe alikuwa anatuaga bwana. Kuna mambo ambayo watu walikuwa nayo na hawezi kuyatoa, hawezi kuyatoa kwa mtu yeyote isipokuwa kwa Mungu peke yake, kwa sababu hayo mambo yako, they are imprinted in your soul, yameandikwa ndani ya roho yako. Aidha, kuna mambo umefanyiwa ulipokuwa mtoto na huwezi kuyasema popote. Kuna mambo yamefanyiwa na watu wa karibu mno na yamekuumiza ndani ya nafsi yako, huwezi kuyatamka popote. Kuna watu umeshawaandika ndani ya roho yako, huwezi kusalimiana nao na hakuna mtu yeyote ambaye atajua maisha yako yote. Tunaambiwa katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11, kazi ya damu ya Kristo katika madhabahu ni kuleta upatanisho kwa ajili ya amani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Katika kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 9 mstari wa 22 tunasema hivi: na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Katika Torati vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo ondoleo kumwagwa kwa damu hakuna ondoleo la dhambi. Ndugu zangu, ndio maana ni muhimu sana kusali ile litania ya damu takatifu ya Yesu. Ndio maana ni muhimu sana kila mara kusali ile rozari ya damu takatifu ya Yesu. Ndiyo najua mnapenda sana kusali novena mbalimbali, novena za watakatifu mbalimbali. Hata jana nimewaambia hapo. Lakini hebu jijengee mazoea ya kusali novena ambazo zinakugusa wewe na Kristo moja kwa moja. Novena kama ya moyo mtakatifu wa Yesu, novena kama ya damu takatifu ya Yesu, novena kama ya huruma ya Mungu na novena mbalimbali. Jifunze kusali novena ambazo zitakufanya uwe na uhusiano wa moja kwa moja, a direct connection between you and your God, kwa sababu kitakachokuosha kwa uhakika ni damu ya Kristo. Ukisoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 1 mstari wa 7 unasema hivi: katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, yaani msamaha wa dhambi zetu, sawasawa na wingi wa neema yake. Katika yeye huyo tunao, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi zetu, sawasawa na wingi wa neema yake. Ndugu zangu, damu ya Kristo ndio inayotuhakikishia msamaha wa dhambi zetu nyingi. Na waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote sura ya 1 mstari wa 18 hadi wa 19 unasema hivi: nanyi mwafahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha na dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani ya mwana-kondoo asiyekuwa na hila wala asiyekuwa na waa, yaani ya Kristo Mwokozi. Tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Mgeukie jirani yako, umekombolewa kwa damu ya Kristo. Umekombolewa kwa damu ya Kristo. Na kazi ya ibada hii ya leo usiku hapa ni kumwomba Kristo atukomboe kwa damu yake. Ndugu zangu, kuna watu tumefungwa. Kuna watu tumeshatamkiwa maneno mabaya sana na tunayajua ndani ya mioyo yetu. Kuna watu wamefanyiwa vitu vibaya sana na hawezi tu kukwambia, lakini hawezi na anaficha, huwezi kuona. Leo kazi ya ibada ya leo usiku ni kuwaweka watu huru. Tumsifu Yesu Kristo. Nimetamani sana kuifanya hii ibada na nafikiri Mwenyezi Mungu ametupa kibali. Kwa hiyo niwaombe, kama kuna chochote ambacho unahisi kabisa ndani ya nafsi yako, sababu it's all about your soul. Hii haihusiani na urafiki wako wewe na mtu mwingine, ni kati yako wewe na nafsi yako wewe mwenyewe. Usipokuwa huru hapa, huwezi kugusa maisha ya watu. Na ndio maana kuna watu wengine za mwanzoni mlikuwa mna mvuto sana, ulikuwa ukiongea kitu unaona watu wanavyokupenda, watu wanavyokupokea, watu wanavyokukaribisha, Watu wanapokuona, bwana huyu ni wa kwetu, huyu ni mwenzetu. Lakini polepole kutokana na changamoto na vile mambo yanavyokuwa mengi na dhamiri yako inazidi kuchafuka, hao watu wanaondoka. Na tutaweka Ekaristi na tutakuwa na nyakati ya mtu mmoja mmoja. Ndugu zangu, ukitilia maanani itabadilisha maisha yako. Lakini ukiwa kama chawa, wale chawa wa Yesu wale, Yesu atembea na wewe umo tu, unafuata tu, unafuata tu kwa nyuma. Shauri yako. Sasa tufanyeje sasa? Nimetoka Tanga mpaka Mwanza kuja kukusaidia, afu upo tu unaniangalia tu. Ukitoka jamani, yule faza ana pua kubwa yule faza. Sasa pua si ya kwangu. Tumsifu Yesu Kristo. Katika uelewa huu kuhusu damu tunaweza kuona huyu mama alikuwa anapoteza kitu cha aina gani katika maisha yake. Alikuwa anapoteza kitu cha thamani gani katika maisha yake. Yawezekana hata mimi na wewe tunapoteza vitu vya thamani sana katika maisha yetu, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua, labda kwa sababu ya tabia zetu, labda kwa sababu ya mahusiano yetu, labda kwa sababu ya mienendo yetu. Lakini huyu mama kwa kuwa alikuwa anaumwa na ile hali aliyokuwa nayo ilikuwa inamtesa sana, akaanza kuhangaika kama kawaida yetu. Kama kawaida yetu ukiugua, kwa mfano nikutoe tu mfano tu wa kawaida, eti blaza itokee kwa mfano tu wa kawaida. Wewe bwana, kila ukilala yeye unasikia kuna vitu vinatembea kuanzia kichwani mpaka mguuni. Sawa eh? Kila ukilala unasikia kuna kitu kinatembea kutoka kichwani mpaka, yani kama kitu fulani kinatembea tembea kinatembea ndani ya mwili wako. Siku ya kwanza, siku ya pili, mwezi, ukaamua kwenda kanisani. Wewe si Mkatoliki bwana, tena unaimba na kwaya. Ukaamua kwenda kanisani, au sio? Sawa sister. Umefika pale kanisani, ukamsimulia katekista au padri. Padri akakuombea, akakupa na maji ya baraka, akakunyunyizia na maji ya baraka. Shindwa kwa jina la Yesu, toka shetani. Ukasema amina. Haya, ukarudi na maji yako ya baraka. Faza akamwambia chukua na maji ya baraka, nenda kanyunyuzie unapolala. Au sio? Umechota maji ya baraka umeenda. Ukafika ukanyunyuzia, shinda kwa jina la Yesu. Kweli kakashindwa. Ile siku ya kwanza kusikia shida yoyote. Kweli ukalala kwa amani. Kesho yake ikarudi tena. Tena sasa mwanzoni kaikaa kanakuja kanaanzia huku kanapita mguu wa kulia. Sasa fika kanakuja viwili, vinakuja hivi vinapita miguu yote afu vinarudi tena juu kichwani. Tumsifu Yesu Kristo. Ukaamua kurudi tena kwa padri. Bwana faza, kale bwana ndio imekuwa hali mbaya zaidi. Faza akamwambia hebu lete chumvi. Bariki na chumvi kanyunyuzie, ukanyunyuziwa na chumvi na nini. Ukapakwa na mafuta. Haya, ukarudi. Ukapewa na sala ndefu kweli. Baada ya zile sala ukafika kule hamna, ndo vinazidi kuzidi tu. Sasa ilikuwa usiku vikaanza kuwa vinakuja mpaka asubuhi. Kibinadamu, au sio? Eti mama kibinadamu. Unaanza kusema bana, kuna mtu fulani alienda kuombewa kwa mchungaji pale, alikuwa na tatizo kama la kwako. Yeye alipoombewa akapona, twende. Ukijiangalia hulali kwa amani blaza. Unafanyeje? Wewe hutaenda kweli? Tuongee ukweli hapa, tusidanganyike. Unaenda au sio? Unaenda kwa mchungaji pale, mchungaji anaomba, analeta na wale, kuna kwa na wale wazee. Blaza, kuna kwa na wale wazee wanakuzunguka pale. Wanakuombea, wanakuwekea mikono, shindwa. Hopala. Tumsifu Yesu Kristo. Unaombewa pale wewe, ukitaki, kama hutaki kuanguka unasukumwa, utaanguka tu kwa lazima. Wapo watu wengi shakusukuma hapa, watu wengi sana hapa. Wakaanguka wanatetemeka, baadaye kanyanyuka. Haya, umeenda umeombewa na huko. Baadaye kakatulia. Baadaye tena kakarudi tena. Ukaamua kuwapigia simu nyumbani. Maana mimi kuna katatizo kaka kanisumbua. Zogo hashi, mrudi nyumbani. Ukarudi nyumbani.
Funga safari mpaka kijijini, ukapelekwa kwa wataalamu. Na ndio inavyokuaga. Unaenda huko unafanyiwa hiki na hiki na hiki. Kweli mara nyingi, kweli experience inaonyesha mara nyingi kale katatizo waga kanatulia, au sio? Na baada ya muda kanarudi tena. Tena inakuwa mbaya zaidi. Utafanyeje? Hebu tuulizane hapo. Umeshaenda kwa padri, umeshaenda kwa mchungaji, si ndio? Umeshaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji. Kule Tanga kuna siku na siku. Mimi nakaa Pangani, Tanga ile yote. Mimi natokea jimbo la Tanga. Tanga kule kuna sehemu kuu mbili zinaogopwa sana. Kuna Handeni kule na kuna Pangani. Pangani ni baharini. Mimi naishi Pangani. Sasa kule Pangani barabara ni hii moja tu. Unaweza ukashangaa umeenda mjini labda kufanya shopping, na kwenda mjini ni mbali sana, kilomita kama 25 30, barabara ya vumbi lakini. Kwa umeenda mjini ukiwa unarudi unashangaa unapishana mpaka na msafara wa magari wa viongozi fulani. Siwezi kutaja hapa. Hapa kuna video ina rekodi hapa. Nisingepata matatizo mimi hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Nisingefika pale Mwanza stendi nikamwambia father tunaomba ushuke hapa, naomba ukae hapa. Kuna siku nimepishana misafara ya magari kama misafara mitatu hivi. Miwili ilikuwa ni ya Tanzania, mmoja ni wa Zanzibar. Nilishangaa kweli. Baadaye nikamwambia bwana, huku kuna mtaalamu mmoja anaitwa Dr. Sangoro au Sengoro, something like that. Yule bwana kwa sababu ya mtindo kama vile huwa kucheza na matatizo ya watu, ni tajiri mkubwa sana kule. Kashahangaika. Kuna watu hapa wameenda kwa waganga kienyeji na kuhakikishia. Kuna watu hapa wameshaombewa sana. Kuna watu hapa wana mafuta kwenye mikoba yao, wana maji, wana chumvi, wana vitambaa. Baadaye mimi natoka jasho, nipe kitambaa nijifute hapa, hawataki. Sababu ni kitambaa cha mchungaji. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu hapa wana maji, wameshika maji kama yale, kuna kale kaimbo ka Pasaka kale, nimeona Haleluya. Sasa kuna watu hapa wameona maji kutoka kwa mchungaji fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, shida zinasumbua, shida zinatesa sana. Magonjwa, changamoto za maisha zinatesa sana. Changamoto zinaweza kukufanya ukafanya mambo ya ajabu sana. Kipindi cha corona waga nakikumbuka mpaka leo. Tulinyweshwa dawa mpaka sijui, unajua kuna watu wengine sema, nafikiri kuna muda ilifika mpaka tukawa tunakula mavi ya ng'ombe. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa huyu mama, tuangalie baadhi ya mahangaiko ambayo aliyapitia. Ni jambo la kawaida kuhangaika. Huyu mwanamke, la kwanza tunaambiwa katika maandiko matakatifu, alienda kwa madaktari kwenda kutafuta suluhisho la ugonjwa wake. Alienda kutibiwa. Kama vile wewe unavyoweza kujisikia unaumwa kichwa, ukaamua kufunga safari kwenda kwa daktari, aende akafanywa na vipimo vingi kabisa. Huyo mama pia alifanya hivyo. Na tukumbuke kwamba kule hakufanya bure, ni fedha ilitoka pale. Lakini pia tunaambiwa huyu mama aliuza kila alichokuwa nacho kwenda kwa watambuzi. Maana yake ni kwamba alijaribu mpaka njia zingine za kupiga ramli. Yawezekana katika hii njia ya pili wanasema miongoni mwa njia, ukisoma katika kitabu cha vitabu vya historia Talmud, inaitwa Talmud au vitabu vya historia ama tafsiri za Biblia, wanasema njia ambayo ilitumika kwa mtu ambaye alikuwa na ugonjwa kama huu ilikuwa ni kwenda njia panda. Ndugu zangu hapa mnisikilize kwa vizuri sasa. Wengine tuendaga njia panda hapa, unakuta njia panda hata kuna vihela vimepangwa vingi na kuna nazi imevunjwa, si ndio? Wangapi mshakutana hiyo hali? Alafu hizo hela waga hamsichukui, au sio? Nani hakuchukua hizo hela? Wengi watu tunaziogopa. Huyu mama anasema miongoni mwa njia ambazo zilitumika, ulikuwa unaenda njia panda kwenye njia mbili zinapokutana, unasimama, unakuwa umeshika Kikombe fulani cha maji mkononi mwako, labda divai au maji, kimiminika chochote, alafu anakuja mtu nyuma yako kwa kunyata polepole, alafu akifika anakushtua, yaani kwa nguvu zake zote anakushtua. Vile unavyoshtuka kwa nguvu ndani ya roho yako mpaka ile divai ama kile kimiminika kikimwagika kwenye kikombe kile, ndio unakuwa umepona. Ndio njia unayoitumia. Tulio wengi tunapoenda kupasua nazi tukiwa na mganga, tunapasua kwa kinyume nyume, si ndio? Unapasua pa, alafu unakimbia na hugeuki nyuma. Hii ni njia ya kizamani, watu wakawa wanaponywa wakiamini mahali ambako barabara mbili zinakutana ni sehemu ya kupatia pia uponyaji wa kiasili. Huyu mama pia alijaribu hiyo njia ikashindikana. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna ugonjwa unao, utahangaika sehemu nyingi, lakini huo ugonjwa upo kwa lengo la Mungu kujitukuza katika maisha yako. Kadiri unavyochelewa kukutana na Kristo, ndivyo unavyofanya huo ugonjwa uendelee kukutesa zaidi. Kadiri unavyochelewa kuyakabidhi maisha yako kwa Kristo, ndivyo unavyozidi kupoteza mali zako nyingi zaidi. Nimewaambia hapa, Mungu hahitaji sana fedha zako. Mungu anahitaji roho yako zaidi. Roho yangu Yesu, njoo kwangu Yesu, nipe heri. Roho yangu inakutamani. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kuna heri, baraka, neema, Waarabu wanasema rahmim. Kuna milango huwezi kuifungua katika maisha yako. Katika njia ya mahangaiko, yawezekana aliambiwa sali. Baadhi ya mapepo, baadhi ya magonjwa hayawezi kutoka bila kusali, wala huwezi kupona bila kufunga. Funga novena ya siku 9, funga novena ya siku 40. Yawezekana mama pia alifanya. Yawezekana mama pia alisoma maandiko matakatifu. Yawezekana hata wewe pia unafanya, unatembea na misalaba. Kuna watu wanavaa rozari. Ni balaa. Rozari nyingine mimi sijawahi kuziona. Nimezionea Mwanza hapa. Kuna rozari moja unasema asante Yesu, asante Yesu. Mara ngapi ile? Mara ngapi ile? Mara 200. Kuna watu wanafunga kavu. Msoma nikutana hiyo simulizi. Kuna watu wanafungaga kavu. Unajua kavu wewe? Kavu. Sijui kama Yesu alipiga hii kavu au sijui. Mimi sija kusoma hii. Kavu, yaani mtu unakaa siku 3. Kuna group langu moja la WhatsApp, mtu mmoja aliniuliza hivi, Faza, ukiwa umefunga ukaenda ukiwa umefunga ukaenda msibani afu ukatoa machozi, unakuwa umefungua mfungo wewe na kweli. Kumbe ukiwa umefunga kuruhusiwa hata kulia, mimi nilikuwa sijui. Watu wa Mwanza na mambo sana. Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana hata wewe umeshafunga sana. Kuna watu wamefunga sana sana, kuna watu wamesali sana, lakini bado Mungu hajasikia. Baadhi ya magonjwa na baadhi ya changamoto zipo kwa ajili ya kuboresha mahusiano yetu sisi na Mungu. Mungu kuna kitu anakihitaji kutoka kwako. Mungu kuna ukaribu fulani anataka uwepo kati yako wewe na yeye. Mungu anataka umuendee yeye kama yule mwanamke alivyofunga safari na kwenda kwa Yesu. Na hiyo ndio njia pekee ya wewe kupona. Jambo la nne, na nitaishia hapa alafu tutaenda mapumziko kidogo. Jambo la nne, yawezekana huyu mama baada ya kuhangaika, baada ya kupoteza mali zake zote, akahangaika kwa waganga wa kienyeji, akahangaika kufunga na kusali na kila kitu, ikashindikana. Yawezekana labda alijaribu kujiua pia, to commit suicide, alijaribu kujiua.
Na ikashindikana pia. Tunao watu wengi, wachache mimi nawafahamu, mambo yalikuwa magumu sana katika maisha yao, akatamani paka afe, wengine paka wakameza vidonge, wakaichoma paka masindano, wengine bado tunao mpaka sasa hivi. Ndugu zangu, Mungu akiwa na haja na wewe, njia rahisi na kufundisha leo, njia rahisi, nenda tu kwa Kristo, muendee Yesu. Unapoenda kwa Kristo, Kristo ana namna yake ya kukuponya. Kristo ana namna yake ya kugusa maisha yako. Hizi njia unazozifikiria hizi zinakupotezea muda tu. Huko unakoenda huko unapoteza muda wako, unapoteza hela yako, unachafua mpaka jina lako, unajidhalilisha bure. Wengine mnaenda kwa waganga kienyeji, mmeogeshwa mpaka dawa, mmevuliwa nguo zenu zote, mmedhalilishwa bure. Mbona kwa Kristo hata ushakwenda kupokea sakramenti ukaambiwa uvue hata shati? Nani ashakwenda kupaka mpako wa wagonjwa akamwambia bwana, hebu vua kausha, vua vesti bana, au vua suruali yako? Nani ashafanywa hivyo? Lakini wangapi tuko hapa na wangapi tunawafahamu wamefanyiwa mambo ya aibu kama vile hayo? Kristo kuna kitu anakitaka kutoka kwako. Anataka umwendee ukaguse upindo wa vazi lako, na hiyo ndio njia pekee ya wewe kupokea uponyaji wa kweli. Kumbe kitendo cha kumkimbilia Yesu na kugusa vazi lake imemfanya huyu mama akapona na akawa salama maisha yake yote. Wewe ndugu yangu ulioko hapa, nikiwemo na mimi mwenyewe, salama ya kweli katika roho yako, amani ya kweli, upendo wa kweli, furaha ya kweli, majibu ya kweli yapo kwa Yesu peke yake. Huko kwingine endelea tu kuhangaika, hatukuzuii, lakini Yesu yuko hapa na anakusubiria. Yesu yuko hapa anatamani umwendee. Nenda kwa Yesu, nenda vile jinsi ulivyo, na Kristo atakupokea. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu mwema, najitolea kwako na siku zote, nafsi yangu na moyo wangu wote, heri kweli, heri kweli, heri kweli raha ya uwingu, heri kweli, heri kweli, heri kweli raha ya uwingu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa ndugu zangu, ninaomba